Maji ni pamoja na mabomba ambayo yako chini, ni pamoja na hizo bomba za kufungua maji, ni lazima tutunze. Unajua sisi ni binadamu, hatujazaliwa sawa. Utashangaa humu mkati yetu wengine wanakuwa waharibifu humu mkati yetu. Kwa hiyo tuwe wote ni askari wa kila mmoja, tutunze hii miundombinu ya maji. Hili halihitaji mkazo, nina uhakika wanaiduchu mtalisimamia. Jamani, mtalisimamia, mtalisimamia. Nawashukuru sana. Nimesikia zaidi sauti za kina mama na kina baba. Vijana mtasimamia, msimamii? Asante sana ndugu zangu. Basi naona na hali ya hewa inatuambia kwamba matumbo yetu yanahitaji kitu. Nipende kusema nimesikia maombi ya Mheshimiwa Diwani kwa maeneo mengine ya kata hii. Ni kweli tuna mradi, tuna shida ya maji Luponde, tuna shida ya maji Madobole, tuna shida ya maji Uwemba, Matola sio yote napata maji. Matatizo ni makubwa ya maji, lakini tuna bado habari njema kwamba mradi wetu mkubwa sana wa maji utakaoleta maji kwenye maeneo mengine ya kata hii ni Igongwi. Mradi ule unakwenda vizuri, kwa hiyo nina matumaini makubwa sana mwaka kesho kabla ya wakati wa Pasaka tunaweza tukawa tumepata maji. Tunaweza, sema tutapata. Hapa kwenye simu yangu nilikuwa nafuatilia, manake kama alivyosema Mheshimiwa Diwani Mama Chundu, sisi wabunge tunafuatilia mambo muda wote, diwani kwenye kata yake muda wote. Kwa hiyo nilikuwa naomba, nimeletewa picha hapa za kuonyesha maji ambayo yanatoka Igongwi. Mradi wetu mkubwa ni maji mengi sana. Ukiangalia picha, bomba la inchi 6, maji yameruka mpaka juu hivi, lakini bado hayajafika huko. Kuna mabomba yanatakiwa yafike. Kwa hiyo na wenzetu wa Luponde nao watapata maji, itafika mahali watapata maji. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Rais, tunaendelea kuishukuru serikali, tunaendelea kuishukuru RUWASA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nipende tena kuwashukuru sana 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 kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee ndugu zetu wa RUWASA. Unajua kuna wengine ukiwashukuru RUWASA wanasema unawashukuru nini hao bwana, si kazi yao. Ndugu zangu, sisi ni binadamu. Vijiji ni vingi, vitongoji ni vingi. Jiulize, mbona umepata wewe? Ukijua mbona kwa nini umepata wewe, ujue una sababu ya kushukuru. Kweli si kweli? Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana RUWASA na tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Nilipokuwa niko kwenye kampeni hapa, swali la maji lilijitokeza. Na nakumbuka niliwauliza pale pale kwamba jamani, hii maji vipi hapa? Wakanihakikishia kwamba mheshimiwa, tunakwenda vizuri, tutahakikisha hapa ndani ya mwaka maji yanatoka. Nasema tulikuwa wote sawa. Walinihakikishia kwamba maji yatatoka ndani ya mwaka. Maji yametoka hayajatoka? Mradi umekamilika hujakamilika? Basi naomba mwapigie makofi mengi sana watu wa RUWASA. Basi tumalize kwa kusema tunamshukuru Mungu sana kwa haya yote yanayotokea katika jimbo letu, katika kata zetu, katika vijiji vyetu na mitaa yetu. Tuendelee kushirikiana ili tuweze kutatua kero. Tukiweza kuziondoa zote tutamshukuru Mungu, lakini angalau kubwa zote tuzitatue. Hapa kwetu kidogo naona tuko vizuri, bado wenzetu hatujapata. Na mwisho kabisa niwashukuru tena kwa zawadi. Najua hata wale ambao wamepata zawadi hapa hawatapata nafasi ya kuongea. Kwa hiyo kwangu mimi mwenyewe, yani niwashukuru sana kwa zawadi kubwa mlionipatia ya huyu mbuzi.
Yaani hapa mmenisave budget yani kabisa.
Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Tunatakiwa tufanye makubwa zaidi na serikali ituone zaidi, kwa sababu mchango wetu kwenye uchumi wa nchi hii ni mkubwa, ni mkubwa sana. Karibu poles zote za nchi hii zinatoka mkoa wetu wa Njombe. Karibu zote nchi hii zinatoka mkoa wa Njombe. Serikali inataka kupeleka umeme kila mahali. Bila Njombe isingewezekana, kwa sababu sisi ndio tunapelekea hiyo miti ya miti. Lakini mbao ni nyingi, maroli kwa maroli. Tunaliangalia bado ili na sisi tuwe na viwanda, tuweze kutengeneza kuwa na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya mbao. Lakini kwa sasa bado sisi ni wazalishaji wakubwa, tunashindana na watu wa Mufindi wa kupeleka mbao. Lakini tuna mazao ya chakula, lakini tuna avocado. Na naomba niwasisitize na niliwasisitiza, zao hili la avocado tusilisahau, tusiliache nyuma, litatukomboa. Parachichi, nyinyi mmezoea kuita parachichi, wengine wanaita avocado, ukienda Mbeya wanasema katapela. Litatukomboa kwa kiasi kikubwa sana, litatupa uchumi wa kifedha. Kwa hiyo tusilidharau. Waliolipokea muda mrefu sasa hivi wanafaidi. Sasa hivi tunavyoongea wako Njombe hii wameshakuwa matajiri. Sasa manake usidhani kwamba utajiri unatoka juu. Juu zinatoka neema za wewe kuwa tajiri. Fursa ziko hapa hapa. Tuna zao hili, tulipigie chapuo, tujiingize, tuhakikishe kama kwa kweli tunafanya kwa bidii zaidi. Mimi nitakuwa wa kwanza kama hasa kwa vijana. Maana mimi napenda sana vijana, wanataka vijana ambao watahitaji miche ya parachichi. Tunaweza tukaongea namna gani tuwasaidie. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, wale ambao watakuwa serious, lakini maana sio kwamba wale wa kununua alafu kwenda kuuza. Wa kununua kwenda kuuza hao hapana. Kwa hiyo tunafanya michezo vijana, lakini vile vile tunakwenda na kujiinua kiuchumi. Na mimi nasisitiza sana zao la parachichi. Kwa hiyo na mkifanya vizuri mwaka huu vijana, mwaka kesho tutaongea mambo mazuri zaidi kwenye hiyo parachichi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana sana. Mkutano umekuwa mzuri.